Ukatili wa aina yoyote atakayefanyiwa mtoto una athari kubwa sana kwenye kukua kwa ubongo wake, hasa mtoto wa chini ya miaka 8.
Mm. Okay.
Sayansi ya malezi na makuzi ya watoto inatuelekeza kwamba 90% ya ubongo wa binadamu, 90% ya ubongo wa binadamu unakuwa katika umri wa mwaka 0 mpaka chini ya miaka 8.
Mm. Mm.
Sasa ukatili wowote utakayemfanyia mtoto, hasa hao watoto wanaokua, na ukatili unaozungumza ni ule ukatili tu ambao unaweza kumuumiza mtoto, kwa mfano vipigo, kuchomwa na vitu vyenye ncha kali na kadhalika, ambavyo vinampa mtoto maumivu, anadhurika mwili wake.
Mm.
Huo ni ukatili wa kwanza. Sasa unapomfanyia mtoto wako ukatili, hivi vipigo tunavyoshuhudia watoto wanafanyiwa ina athari kubwa sana kwenye ukuaji wa ubongo wa mtoto. Na bahati nzuri matokeo yake ya hizo athari wala huwa hayachukui muda mrefu.
Mm.
Ukimfanyia ukatili huo, yuko darasa la kwanza la pili, unaanza kushangaa mtoto wangu hawezi haelewi darasani, hajui kusoma, unaanza kuhangaika na tuition.
Ndio.
Kumbe unayosababisha ni wewe mzazi. Hilo ni moja ambalo linaweza likasababisha ubongo wa mtoto kudumaa. Lakini nimesema 90%.
Ndio.
Ninapozungumza 90%, la kwanza kubwa kuliko yote, hakikisha mtoto wako yuko salama. Usimpige.
Usimpige mtoto.
Usimfanyie maumivu, usimletee mtoto maumivu makali. Yale maumivu makali yana uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo yana athari.
Okay.
Lakini sambamba na hayo tunasema mpatie lishe bora. Sasa hivi Watanzania tunaelewa unapozungumza lishe bora maana yake ni nini? Kwa hiyo tunafahamu lishe bora ya kawaida tu kwa mtoto mdogo anayezaliwa, anaambiwa miezi 6 mnyonyeshe maziwa mama tu, usimpe chochote.
Ndio.
Yaona uhitaji hata kuambiwa, unayaona tu wazi namna ambavyo wazazi walezi wanavyoishi katika familia.
Mm.
Sasa labda tu niseme miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia sana mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia ya habari.
Okay.
Tumeshuhudia wazazi wengi hawana nafasi ya kuangalia watoto wao, ya kuwalea watoto wao. Wako bize, wanatafuta maisha.
Mm.
Lakini hivi karibuni tumeshuhudia kwamba watoto wetu sasa wameingizwa kwenye aina nyingine za ukatili, ukatili unaohusiana na masuala ya mitandao.
Okay.
Sasa yote hayo yameleta changamoto kwa wazazi walezi. Wazazi wamefika mahali wamechanganyikiwa, hajui mtoto wake amlee vipi. Sasa unahitaji kuwa mkali sana, unahitaji kuwa mpole, unahitaji kusikiliza mtoto anahitaji nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimeingia hapa. Sasa na watoto nao wamechanganywa na aina ya malezi ambayo wanafanyiwa na wazazi wao, lakini vile vile watoto wamejikuta wanaiga mambo mengi sana kupitia kwenye mitandao.
Ndio.
Sasa kumekuwa na changamoto nyingi. Kwa tathmini yetu ya haraka sisi kama wizara ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia masuala ya familia na watoto, tunaona tuna changamoto. Na changamoto hizo kama nilivyosema zinatokana na namna ambavyo sasa hivi dunia yetu inavyokwenda. Sasa sisi kama wizara tunatumia nafasi hii sasa ya maadhimisho ya siku ya familia duniani kwa ajili ya kuielimisha jamii ili sasa waendane na wakati wa sasa namna ya kuwalea watoto wao.
Okay. Mm. Na kwa sababu jamii ndio inatusikiliza muda huu, familia inatusikiliza muda huu jioni, labda tutumie nafasi hii kuzungumza na familia. Eh? Nini kifanyike ili kuweza kuboresha hili eneo la malezi kwa upande wa familia? Njia zipi zifuatwe?
Kuna mambo matatu ambayo sisi tunafikiri wazazi na walezi wakiyafanya basi kutakuwa na malezi bora katika familia.
Okay. Ndio. Okay.
Jambo la kwanza, sisi tunapenda familia zote zichukue jukumu lake. Liwe ni jukumu la baba, liwe jukumu la mama, kuhakikisha kwamba yale mahitaji ya msingi ya familia yanapatikana katika nyumba. Sasa kama ni mahitaji ya mtoto, basi mahitaji yake ya msingi. Mtoto ana mahitaji yake ya msingi kama alivyo binadamu mwingine yoyote.
Ndio.
Anahitaji, mfano mtoto anahitaji kwenda shule, anahitaji kupata huduma za afya, anahitaji labda kulala mahali salama, anahitaji chakula chenye lishe ya kutosha.
Mm. Mm.
Hayo ndo mahitaji ya msingi ya mtoto. Na familia nyingine. Sasa tunasema la kwanza ni hilo. Mzazi au mlezi una jukumu la kwanza la kuhakikisha kwamba mtoto wako anapata mahitaji ya msingi.
Usipompa mahitaji hayo ya msingi, atapewa na mtu mwingine ambaye inawezekana hana nia njema.
Mm.
Kwa hiyo la kwanza.
Okay. La kwanza hilo.
Lakini la pili, ulinzi.
Okay.
Ulinzi wa watoto na familia. Protection. Sisi tunatamani tuone watoto wetu hawafanyiwi ukatili wa aina yoyote. Ukatili wa aina yoyote atakayefanyiwa mtoto una athari kubwa sana kwenye kukua kwa ubongo wake, hasa mtoto wa chini ya miaka 8.
Mm. Okay.
Sayansi ya malezi na makuzi ya watoto inatuelekeza kwamba 90% ya ubongo wa binadamu, 90% ya ubongo wa binadamu unakuwa katika umri wa mwaka 0 mpaka chini ya miaka 8.
Mm. Mm.
Sasa ukatili wowote utakayemfanyia mtoto, hasa hao watoto wanaokua, na ukatili unaozungumza ni ule ukatili tu ambao unaweza kumuumiza mtoto, kwa mfano vipigo, kuchomwa na vitu vyenye ncha kali na kadhalika, ambavyo vinampa mtoto maumivu, anadhurika mwili wake.
Mm.
Huo ni ukatili wa kwanza. Sasa unapomfanyia mtoto wako ukatili, hivi vipigo tunavyoshuhudia watoto wanafanyiwa ina athari kubwa sana kwenye ukuaji wa ubongo wa mtoto. Na bahati nzuri matokeo yake ya hizo athari wala huwa hayachukui muda mrefu.
Mm.
Ukimfanyia ukatili huo, yuko darasa la kwanza la pili, unaanza kushangaa mtoto wangu hawezi haelewi darasani, hajui kusoma, unaanza kuhangaika na tuition.
Ndio.
Kumbe unayosababisha ni wewe mzazi. Hilo ni moja ambalo linaweza likasababisha ubongo wa mtoto kudumaa. Lakini nimesema 90%.
Ndio.
Ninapozungumza 90%, la kwanza kubwa kuliko yote, hakikisha mtoto wako yuko salama. Usimpige.
Usimpige mtoto.
Tengeneza, usimfanyie maumivu, usimletee mtoto maumivu makali. Yale maumivu makali yana uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo yana athari.
Okay.
Lakini sambamba na hayo tunasema mpatie lishe bora. Sasa hivi Watanzania tunaelewa unapozungumza lishe bora maana yake ni nini. Kwa hiyo tunafahamu lishe bora ya kawaida tu kwa mtoto mdogo anayezaliwa, anaambiwa miezi 6 mnyonyeshe maziwa mama tu, usimpe chochote.
Ndio.
Maziwa mama yanatosha. Baada ya miezi 6 anza kumchanganyia taratibu. Bahati nzuri akina mama wanaelekezwa sana clinic, wanafahamu.
Yep.
Kwa hiyo lishe bora.
Ndio.
Mtoto akiwa na udumavu ina athari kwenye ukuaji wa ubongo wake. Lakini tatu, afya.
Mm.
Afya ya mtoto. Kila siku unasikia Wizara ya Afya wanatangaza. Mtoto ukiona dalili tu mtoto ana dalili yote ya homa na kadhalika, mwahishe hospitali. Maradhi ambayo yanamkuta mtoto yana athari kubwa sana kwenye ukuaji wa ubongo wake. Lakini la nne ni uchangamshi.
Uchangamshi.
Uchangamshi wa awali. Uchangamshi wa awali unazungumzia mtoto wako akishafikisha miaka 2 Fredi,
Mm.
anza kumpeleka akachangamke na wenzake kule, peleke shuleni akarukeruka akacheze akafanya nini.
Mm.
Kule kucheza cheza kule. Na ndio maana shule nyingi ukiangalia hizi shule za madarasa ya awali hizi zina maeneo mengi mapana ya kuchezea watoto, bembea na kadhalika.
Cheza watoto.
Yana uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wa mtoto. Huu mchanga ambao watoto wanachezea na maji, akiyashikashika maji na huu mchanga, ina uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wake.
Ndio. Bwana.
Sasa wazazi wengi, mtoto akirudi amechafuka, anakumbana na vipigo.
Mhm. Mboko.
Kinachotakiwa, unatakiwa ushukuru sana, sababu kila alichokifanya pale, amechafuka, atafua nguo, utamfulia nguo zake, utafanya nini, lakini mwisho wa siku ile imechangia sana kwenye ukuaji wa ubongo wake.
Mm.
Hayo mambo manne ukiyafanya kwa mtoto wako, utarajie huyo mtoto atakuwa na uelewa mkubwa sana katika kufikiri, kupambanua mambo, kuelewa katika umri wake.
Mm.
Lakini hiyo itakwenda mpaka umri wa utu uzima. Haijalishi umesoma mpaka darasa la ngapi. Kuna watu ambaye amesoma ameishia darasa la chini kabisa hapo, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, kupambanua mambo, kujenga hoja.
Ndio.
Ndio tunawashuhudia wapo. Hatutaki kuwataja majina, kuna wengine mnawasikia hapa.
Ndio.
Ana uwezo mkubwa na anajisifu, mimi nimeishia darasa la 7.
Mm.
Lakini haya aliyafanyiwa haya.
Sawa sawa.
Haya alifanyiwa haya na wazazi wake. Kwa hiyo tunasema haijalishi mtoto wako amesoma kwa kiwango gani, lakini tunasema tumjenge katika mazingira hayo. Tutapata taifa lenye tija, la rasilimali watu yenye tija, yenye tija.
Ni tija.
Kwa hiyo tunazungumza hayo tunapokwenda kwenye maadhimisho ya siku ya familia, ni lazima tuyazungumze, wazazi watuelewe tunachokitaka sisi.
Mm.
Sasa ubize wowote wa wazazi wetu hawawezi kuyapata haya watoto, hawezi kupata lishe bora.
Mm.
Na nikwambie, mikoa ambayo inaongoza kwa udumavu Nchi hii ni mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa wa chakula.
Ndio. Ndio.
Mikoa ya Mbeya, Njombe kule wana uzalishaji mkubwa sana wa chakula, lakini watoto wana udumavu.
Ndio.
Sasa udumavu una athari kubwa sana katika ukuaji wa ubongo wa mtoto. Usije ukashangaa mtoto huyu anayetoka katika mikoa huo wakawa na udumavu vile vile wa kufikiri.
Mm.
Sasa tatizo ni nini? Wale wenzetu ni wazalishaji sana, wako bize wanazalisha. Kwa hiyo anaweza kaondoka asubuhi akarudi usiku, kamwachia mtoto kiporo pale, akaenda zake kule, akarudi. Sasa hapa tunaingia swala la lishe, lishe bora.
Lishe bora.
Mtoto anaweza akaugua hapa katikati, hujui. Mtoto anaweza akafanyiwa ukatili hapa katikati, hujui.
Mm. Hujui.
Yote hayo yanachangia ukuaji wa ubongo. Ndio maana tumesema la kwanza, mjali mtoto, mahitaji yake ya msingi. La pili, mlinde mtoto. Tatu na la mwisho la msingi, zungumza na mtoto wako.
Ndio.
Zungumza na mtoto wako mara kwa mara kadri inavyowezekana.
Okay.
Mtoto ukizungumza naye, changamoto, unatengeneza muunganiko, bond. Kuna kitu anaita bond, muunganiko.
Bond.
Muunganiko kati ya baba, mama na mtoto wako. Na muunganiko huu unaanza mapema.
Okay.
Mapema kabisa mtoto anapokuwa bado mdogo anakuwa, unatakiwa umtengenezee muunganiko huu. Sisi zamani tulikuwa tunakaa na wazazi wetu.
Mm.
Unakaa na wazazi wako, unakuwa, unakuangalia, mnakuweka karibu, anafanya nini. Sasa siku hizi wazazi wako bize. Watoto wa sasa hivi wanalalamikiwa hawawatunzi wazazi wao. Kwa nini? Hukutengeneza bondi tangu mwanzo.
Mm.
Sio rafiki yako. Yaani anakushukulia tu kama mtu mwingine yeyote yule. Anaweza kutengeneza bondi na mwalimu wake kule shuleni kule, lakini sio wewe. Wewe huonekani, uko bize. Sasa usije kuanza kulalamika baadaye unasema mtoto wangu hanitunzi. Mtoto wangu hayuko karibu na mimi, mtoto wangu hanijali. Umetengeneza bondi kwa kiwango gani? Kwa tunachosema, tengeneza urafiki na mtoto wako, zungumza naye, kujenga bondi, kujenga muunganiko kati ya mzazi na mtoto, na muunganiko huo utaendelea mpaka kipindi chake chote cha maisha, ndio atakuja kukujali.
Mm.
Hayo tunashuhudia nchi za watu huko Ulaya huko.
Sawa sawa.
Watu vijana, maisha ambayo sisi tunaanza kuyafanya sasa hivi, kuya practice sasa hivi kwa nchi zetu, wenzetu walipitia kule.
Ndio.
Ndio maana unakuta hawana sana ukaribu na wazazi nini, akishaondoka ameachana na mzazi wake, wala hana habari naye.
Mm. Au amchukue mzazi akalelewe kwenye kituo maalum.
Na hii sasa tunaanza kuishuhudia kwetu.
Ndio.
Inazungumzwa hata na vyombo vya habari, tunasikia wanazungumza sana. Juzi walikuwa wanazungumza bungeni pale, wanalalamika, anasema bwana, kuna mbunge mmoja alikuwa anasema mimi nafikiri ni vizuri tukaingia mkataba tu na mtoto wangu kwamba nakusomesha na wewe ukimaliza kuna nani utakuja kunilea.
Uje kunilea.
Sijui kama kuna vitu tunavizungumza lakini unaviona kabisa ni vitu ambavyo viko ni practical, yani ni vitu ambavyo vinatokea sasa hivi.
Ndio, ndio, ndio. Vinatokea, vinakuja.
Lakini hivi vitu haitoshi kumlipia mtoto wako ada.
Mm.
Haitoshi kumpa mahitaji yake ya msingi.
Ndio.
Tengeneza urafiki na mtoto wako, atakueleza changamoto zake, lakini vile vile utamshauri namna ya kuenenda ili apate maendeleo yake binafsi kwa umri wake.
Okay. Sawa, msikilizaji wa Drive Back ya CFM, uliyemsikiliza hapo ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Bwana Sebastian Kitiku. Hii ni Drive Back ya CFM. Labda tu